Mbona hivi? Unataka kufanya nini wewe? Tulia, nitakubonda. Nataka utulie na ufunge bakuli lako, na unatakiwa ufanye kile ninachokuambia. Tuko wawili tu hapa, mimi na wewe. Sasa wewe leta fyokofyoko zako. Ukinibaka naenda kumwambia mama. Nimekuambia nitakupiga, kaa kimya, hunielewi? Napiga kelele, piga uone. Mama, mama! He, kapiga kweli bwana. Mchizi kaona isiwe kesi, kaamua kuchana nguo alafu akajitupa kitandani. Kamchukua mtoto kamweka kwa juu. Cheki anachokifanya sasa. Hapo hapo tunamwona bi mkubwa anaingia chumbani. Nisaidieni jamani, nisaidieni. Bora umekuja, bora umekuja. He, mbakaji anaomba msaada. Hemu niache bwana, niache. Kwa nini unanifosi vitu vingine sio vya lazima bwana? Toka hapa. Bi mkubwa kabaki ameduaa tu, haelewi amsikilize nani. Mwamba analalamika na mtoto wa kike analalamika. Mama, hebu ona, alitaka kunibaka alafu sasa hivi ananigeuzia kibao. Mimi, wewe ndio ulitaka kunibaka, mbona ulikuwa umenikalia kwa juu? Sikiliza nikwambie, nilikuwa chumbani kwangu nafanya mambo yangu. Ghafla nikamuona kaja, akaniambia anahitaji tuongee, nikasema sawa. He, mara ghafla kanirukia, kisha akaanza kusema yeye ni mtamu kuliko wewe. He, huyu mwamba anaigiza ndani ya movie aisee. Cheki anavyomchoma mwenzie. Angalia nguo yangu, angalia nguo yangu. Kanichania. Hivi wewe umechanganyikiwa au? Hapo hapo sasa tunamuona bi mkubwa ameanza kureact baada ya muda wote alipokuwa anawasikiliza. Kitu gani kinaendelea hapa? Mwamba anazidi tu kulalamika. Mara kanichania shati, mara kanipandia kwa juu. Yani anazidi kumchoma tu mwenzie. Nauliza kinaendelea nini hapa? Na wewe hiki ni chumba chako? Nakuuliza hiki ni chumba chako? Unafanya nini kwenye chumba cha mpenzi wangu? Sasa hapa tushajua kwamba huyu Maza ni mpenzi wa huyu mchizi ambaye anaitwa Oliver, na huyu binti huyu ni mama yake. Binti anaitwa Queen na mama anaitwa Brianna. Hapo hapo tunamuona mwamba anaovuta mshangazi wake nje. Kwanza kabisa usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Haya, tuendelee sasa na recap yetu ya DEAR MUM. Baada ya purukushani zote tunamwona sasa mchizi ambaye kwenye hii movie anajulikana kama Oliver anaongea na mshangazi wake. Na huyu mshangazi jina analotumia humu ndani ni Brianna. Oliver anauliza swali kwa mshangazi wake, unamwamini mwanao au mimi? Bi mkubwa anamwambia unataka niseme nini? Na nimemkuta binti yangu juu ya kifua chako. Kwa hiyo yani mimi kwangu sio mwanamke yule. Bebu, ulishawahi kuniona hata siku moja nimesimama na mwanamke mfupi? Wewe mwenyewe unajua fika kuwa binti yako ananichukia na nafanya haya yote ili niondoke kwenye hii nyumba. Ila sawa, nitaondoka, nitaondoka tu. Tunamuona mchizi anaongea kwa hisia kweli. Sawa, najua damu nzito kuliko maji, endelea tu kumwamini mwanao, ila najua Mungu anaona na kusikia kila kitu. Naamini atanilipia, atanilipia tu. Inawezekana ni kweli anamchukia. Sasa ni kwa nini amchukie? Yaani hili ni bonge la movie mtu wangu, na linafurahisha kinoma. Hapo hapo tunamuona bi mkubwa anaondoka kwa hasira, kisha Oliver tunamuona akifurahi, ameshafanikisha jambo lake. Hapa tunamuona bi mkubwa amemuita binti yake na kumfokea sana, kisha akamweka makofi. Baada ya hapo tunamuona mwamba akipanga nguo zake kwa ajili ya kuondoka, ila mchizi ana drama nyingi sana, yani kama anaonewa vile. Kisha tunamuona Brianna ameingia chumbani, anamuuliza bebi, unafanya nini? Ah, mimi naondoka, bora nikuachie nyumba yako bwana. Ni sawa, lakini sijamwamini binti yangu na nimetoka kumpiga muda sio mrefu. Sawa, lakini acha niondoke tu. Najua umaskini wangu ndio unafanya mninyanyase, ila kaa ukijua kwamba kabla ya kuwa na wewe sikuwa mwizi, nilikuwa naishi maisha yangu vizuri tu kama kawaida. Kwa hiyo nakuomba uniache niondoke. Usiondoke jamani, usiniache. Unataka uniache na nani sasa? Ila jamaa anautesa mshangazi wake, cheki anavyobembelezwa. Du, hivi kumbe mishangazi inabembeleza namna hii? Na mimi inabidi nipate hata limoja vila kuwavimbia kina watu fudenge. Sasa hapo tunamuona Oliver anashuka ngazi, kumbe yupo serious bwana, huku mshangazi wake ukilalamika, Oliver, Oliver please, please, usiondoke, siwezi kuishi bila wewe. Hapo hapo tunamwona binti yake akiwa na beki tatu. Mama, usinite mama, shetani wewe. He, hii hatari sasa. Umeona ulichokifanya sasa eh? Kama sukari yangu ikiondoka ndani ya hii nyumba, basi nitakugeuza nyama choma, kisha nitakuchomeka kwenye stiki za mishkaki nikutafune. Kisha kageuka hapo hapo, oh baby, honey, hakuna kuondoka kwa sababu ya mpuuzi mmoja, nakupenda. Du, ila huyu mchizi sijui kampa nini huyu mshangazi, maana bi mkubwa mideko anayoleta kama kitoto cha 2000 vile. Oliver anaamua kuongea, we si unataka nisiondoke? Ndiyo, basi inabidi ufanye nitakachokuambia. Chochote we sema tu, nitafanya bila kupinga. Mfukuze mwanao hapa ndani. Unasema? Siongei Kichina, mfukuze binti yako kama unataka nibaki. Kila mmoja amepigwa na butwa, hata mshangazi wake wenyewe umeshangaa. Binti yako ana miaka 18 sasa, kwa hiyo anatakiwa aende kujitegemea, maana umri unamruhusu.
Na ninashindwa kuelewa, sijui ni kwa nini mnanishangaa nikiongea hivyo. Kwani wewe mwenyewe si ulishawahi kuniambia ulianza kujitegemea ukiwa na miaka 13? Kwa nini shindikane kwa huyu mwenye miaka 18? Baada ya hapo tunamuona mama akimfuata mwanae, maana akapewa mtihani wa kuchagua nani wa kubaki, Oliver au mtoto wake. He, mara akamchagua mchizi bwana. Hapo ndo naamini kuwa mapenzi yanaweza kubadilisha kila kitu duniani. Hapo tunamwona Brianna akiongea na mwanae akimwambia kwamba wakati nilipokuwa binti mdogo mwenye umri wa miaka 13, baada ya kufa wazazi wangu tu wote wawili, nilianza kujitegemea mapema sana, na mimba yako niliipata baada ya kubakwa na baba yako mshenzi, akanitelekeza nikabaki peke yangu, yani bila mtu yoyote wa kunisaidia. Kwa hiyo ondoka nyumbani kwangu. Mama, hivi uko serious? Unachoongea unakimaanisha? Acha utani basi. Kuna siku nilishawahi kutaniana na wewe. Paki vitu vyako uondoke. Mama, naomba unisamehe kwa maumivu yote niliyoyasababisha kwako, lakini mimi sikufanya chochote kwa huyu mwanaume. Sijui pa kwenda mama, naomba unisamehe. Nimekuambia nenda kapaki vitu vyako uondoke. Hapo mchizi anafurahi kinoma, ila kwa upande wangu imeniumiza sana. Sasa sijui binti yake ataelekea wapi, ila ngoja tutazame kinachoendelea. Tunakuja moja kwa moja kwa beki tatu, tunamuona akijiuliza maswali mengi. Hivi inawezekanaje mama akamfukuza mwanae ndani ya nyumba yake kisa tu mwanaume? Tena mwanaume mwenyewe Mario, hana mbele wala nyuma. Hapo hapo tunamuona akikumbuka matukio ya nyuma. Kulikuwa na binti mwingine ndani ya nyumba hii ambaye alikuwa ni bubu, jina lake anaitwa Evelyn, ni ndugu wa huyu beki tatu aliyevaa blue hapa, ambaye jina lake anaitwa Rebecca. Inaelekea alikuja hapa kwa ajili ya kumsalimia tu dada yake. Siku moja aliingia ndani na kumkuta ndugu yake akiwa amekaa chini kwa huzuni kubwa. Akamuuliza, mbona umekaa hapa ukiwa unalia? Una shida gani? Hebu inuka unielezee. Bubu akaanza kufunguka kwa vitendo. Kachomeka. Baba, kachomeka. Ila bubu katoa neno moja tu, kachomeka. Rebeka hakumwelewa vizuri. Kumbe mchezo mzima ulikuwa hivi. Mchizi bwana, inaonekana hii tabia ni yake. Hapa tunamwona akiingia jikoni na kuanza kumfosi bubu wa watu kama kawaida yake. Hey, hey, nyamaza, nimekuambia nyamaza. Kisha kambeba juu juu na kumpeleka moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Hapa tunamwona sasa akimtishia akimwambia, ole wako upige kelele, ukipiga kelele tu na kuua na naenda kutupa mwili wako mbali na hakuna atakayeuona mwili wako. Bubu kashaingia kwenye mfumo. Mwisho wa yote mwamba akambaka bwana. Da, huku bubu kajitahidi kumwelezea dada yake kwa nguvu zake zote, ila neno linaloeleweka ni moja tu, baba baba, kachomeka hapo, baba baba, kaingiza. Baada ya kumhadithia vitu vyote, sista wake kawaka kweli, akapanga kwenda kuripoti kwa bosi wake ambaye ni Brianna. Akamuuliza tena, unataka kuniambia ame Subiri we subiri. Mara kakutana na Olivia akiwa anashuka ngazi. Rebeka kaanza kumzingua mchizi. We mpuzi, umemfanya nini ndugu yangu? Au kwa sababu hawezi kuongea naenda kukusemea kwa bosi? Kelele zote za nini? Au na wewe unataka? Mimi nahisi umechoka kazi wewe. Rebeka anamwambia mimi sijali. Mwamba kamrukia shingoni akamchimba mkwara wa kutosha. Kama unataka uondoke kama mwanangu, endelea kuleta shobo. Eti mwanangu, wewe unacheza na hii kichwa sio eh? Baada ya kushukuru nimempa utamu ndugu yako, unakuja kunichanganya hapa. Unadhani kwa ile hali yake nani angemtongoza sasa? Haya, nenda kaseme na Mungu atakuhukumu tu, ushindwe na ulegee. Siku yako yaja. Alafu mchizi huyu akasepa. Siku ya pili tunamuona tena Olivia akiwa anamvuta bubu wa watu kwa nguvu kumpeleka geto kwake. Hapo hapo tunamwona Rebeka kamfuma mwamba anataka kwenda kula mzigo. Unampeleka wapi ndugu yangu? Rebeka akafanikiwa kuharibu misheni ya mwamba. Taimu hii Oliver kashindwa kukamilisha jambo lake. Ila huyu mchizi inaonekana na michezo michafu sana. Ikumbuke kwamba matukio haya yalikuwa yakikumbukwa na Rebeka, na hiyo ni baada ya kujiuliza maswali mengi juu ya tukio la Brianna kumtimua mwanaye kwa sababu ya huyu jamaa. Licha ya kupendwa na lishangazi, lakini mchizi bado hatosheki kabisa, bado anataka kula kuku mzima na vifaranga vyake. Hapa tunamwona Rebeka akiwa anaandika andika kwenye kikaratasi, akatoka moja kwa moja mpaka kwa mtoto wa bosi anaitwa Queen. Queen alikuwepo nje tu, hajui pa kwenda. Hivyo baada ya kutimuliwa ilibidi akae pale pale nje kwao, huku muda wote akiwa analia tu. Mara Rebeka akafika akamwambia Queen, naelewa una maumivu makali sana ambayo unayapitia, ila Oliver namjua vizuri sana tu, ameshafanya uchafu mwingi sana humu ndani, na nilitaka kwenda kumripoti kwa madamu, ila ingeniletea shida kwenye kazi yangu, lakini nilienda kwa mama kuongea ili usiondoke nyumbani, lakini amekataa katukatu na hataki hata kukusikia. Kwa hiyo nimekuja hapa kukuletea hiki kikaratasi. Humu ndani nimekuandikia anwani ya nyumbani kwetu. So kwa huu muda ambao najaribu kumtuliza mama yako juu ya hili jambo, naomba wewe uende kwetu na utakutana na yule ndugu yangu Bubu kule. Najua mazingira hayatakuwa rafiki kwako, ila utakaa kwa amani, utakula wala usijali. Matukio yote yaliyofanyiwa yule bubu ndani ya hii nyumba ni kipindi cha nyuma sana, wakati ambao Alikuja kumtembelea dada yake Rebeka, na Rebeka alikuwa akiyawaza baada ya huu mkasa. So kwa sasa bubu hayupo, alisharudi kwao, na ndo Queen anapoelekea sasa. Hapo nahisi tuko pamoja. Haya, tuendelee na movie yetu. Hapa tunamwona Queen ameshafika nyumbani kwa kina Rebeka na amemkuta yule bubu akiwa na msichana mwingine. Bubu akawa anaambiwa dada yako amepiga simu asubuhi na kusema huyu Queen atakaa hapa kwa muda, so tuishi naye vizuri. Hapa Queen amekuja kuungana na familia yake mpya, ila sijui kama atayaweza haya mazingira, maana si unajua tena watoto wakishua, ila kwa matatizo yaliyomkuta itambidi azoee tu. Basi baada ya hapo tunarudi moja kwa moja kwa Oliver. Tunaona amepigiwa simu asubuhi sana. Akaamka na kuimute faster, kisha akatoka kwenda kuongea. Sasa sijui amepigiwa simu na nani, ila tutajua tu. Alivyomaliza kuongea akarudi ndani akajiandaa chapchapu kwa ajili ya kutoka. Kumbe Oliver alipigiwa simu na huyu demu bwana, na huyu demu anaitwa Pelumi na ni mpenzi wake. My baby, my baby, baby wako nani? Toka hapa. He, mbona unanisukuma? Pelumi anaanza kumtupia mchizi lawama kwanza, anamwambia nimekupigia simu muda mrefu sana, umekaa huko muda wote ndo unakuja sasa hivi? Nimekaa hapa nikipigwa na mvua, jua, wewe unakula bata tu huko na hawara zako. Oliver anamwambia nilikuwa busy sana na kazi. Haya, niambie una shida gani? Hapa mwamba sijui anaongelea kazi gani. Pelumi anamwambia Oliver, nina mimba yako na nyumbani anti amenifukuza, so sijui niende wapi. Mwamba kapigwa na butwa, hajui afanye nini maana yeye mwenyewe analelewa. Kumbe mwamba amepiga mimba mtu bwana, na demu amefukuzwa kwao. Sasa Oliver kila sehemu anaharibu, sijui na mtihani huu atausovu vipi. Wakadiskasi hapo, na mwisho wa mazungumzo yao Oliver akamwambia Pelumi, beba begi lako tuondoke. Sasa sijui atakuwa anampeleka wapi. He, mchizi kamleta demu nyumbani kwa mshangazi wake bwana, ila mwamba kwa kufosi ni balaa. Mara mshangazi huo, bebi jamani, ulienda wapi? Nilikumisi. Nimekumisi pia. Umemwona dada yangu? Ah, nimetoka stendi kumpokea. Hii ndio mara yake ya kwanza kufika mjini na amekuja hata bila kuniambia. Oh, hai, uko poa? Shikamoo mama. Kadem kameshajiongeza. Alafu hawa inavyoonekana akili zao zinafanana kabisa. Cheki wanavyoendana kodi. Mara Brianna anauliza, bebi, lakini mbona hujanitaarifu kama anakuja? Mchizi anamjibu, na ndio maana hata mimi mwenyewe nimekasirika kweli yani. Kwa nini aje bila kunitaarifu? Ila ataondoka, atarudi kijijini. Siku si nyingi, wala usijali. Lazima urudi kijijini, mimi nakwambia. Brianna anamwambia, jamani mwache tu. Lakini nakumbuka uliniambia kuwa kwenye familia yenu mpo watoto wawili tu na wote ni wa kiume. Hivi kumbe nilisema hivyo? Ndiyo, uliniambia hivyo. Kwenye misala kama hii mchizi wala hana shida ya kumpigia simu madirisha. Huwa anasovu mwenyewe tu. Ona anachomwambia Brianna sasa. Unajua bebi, wewe ni msaulifu sana eh? Nilikwambia niko mimi na dada yangu, na huyo ndo dada yangu. Au basi wacha nimfukuze wewe. Haya, ondoka, ondoka. Yaani huyo akili zake anazijua mwenyewe. Ona domo alivyolikunja sasa. Maza anamwambia no, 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 no. Mwache jamani, atakaa hapa hapa, amna shida. Eti hata wewe ungependa tukae pamoja siku kadhaa eh? Ndiyo mama. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Muone mwamba. Bebi, unataka huyu abaki hapa sio? Kwa nini nikatae? Huyo ni dada yako, mwache akae. Nakwambia umenikera sana. Siku nyingine ukija hapa mjini bila taarifa, nitapasua bichwa lako hili. Jamani Oliver, mwache. Huyu ni dada yako. Usijali, relax mwaya. Huyu mwamba ukiwa naye mahakamani, basi ujiandae kivyovyote, maana anaweza kukubadilikia muda wowote na mwisho wa siku ukafungwa. Ona jinsi alivyotegua mtego. Nakwambia ni hivyo tu na kuheshimu, lakini kama sio wewe angelala nje leo. Huu ni upuuzi kabisa. Usije ukafanya hivyo tena, niko serious. Maza kapoa huyo, ila angejua. Okay sawa baby, hamna shida, lakini atalala chumbani kwangu tu. Okay twende. No, kwa nini alale chumbani kwako wakati kuna vyumba vingi tu? Mchizi anasema baby, umemsaidia vya kutosha, sitaki akusumbue zaidi ya hapa, na pia nimesema hivyo ili kuepusha matatizo mengine. Huyu binti unemuona hapa, mwenzako hayuko sawa huyo. Oho, yani sio mzima kabisa. Please, kwanza nishaanza kuwa na hofu. Kwa nini umesimama naye karibu? Anaweza hata kukung'ata huyo. Sikutanii, muone, we muone tu. Na demu naye kajiongeza. Yani hawa ni pipa na mfuniko kabisa. Na sio kukung'ata tu, huwa hachagui pa kupiga huyo. Mimi sitaki kesi humu ndani kabisa. Wacha nikakae naye kwangu, maana mimi naweza kumcontrol. Akitaka kula, kwenda chooni, yani nitamzingatia kwa kila kitu. Please, acha niende naye. Haya, njoo, njoo. Sogea ukasija kakung'ata. Njoo, njoo twende. Mama haelewi elewi, amebaki ameduaa tu. Kumbe kibenteni wake ndio anaenda kumng'ata mtu. Baada ya kumkaribisha mgeni mpya ndani ya nyumba, tunamwona mchizi anajiandaa, anataka atoke. Pelumi anamuuliza, unajiandaa unataka kwenda wapi? Swali gani unaniuliza hilo? Mimi nenda zangu kwa mke wangu bwana. Embo Oliver, jiheshimu bwana. Oliver kwanza akacheka, kisha akamwambia, hivi haujui kama hii ndiyo kazi inayoniweka mjini na ndio imekufanya wewe uwe hapa? Pelumi akamjibu, ujue tangu nipate hii mimba haujawahi kunigusa hata siku moja. Yaani hapa unavyoniona mwili wangu umepata moto, yaani namaanisha unaitaka. Sasa sikia, acha niende kwanza kule, nikirudi nitakupa unachokitaka. Nimekuambia hauwezi kuondoka. Mara ghafla tunasikia mlango unagongwa.
Mchizi kaanza kupagawa. Pelumi, niache bwana, niache, naomba unisamehe. Sasa mwamba naomba msamaha, hata sijui kafanya nini. Mara tunauona mshangazi wake tayari umeshaingia mpaka ndani, umewakuta wameshikana. Shikamo. Mwamba tangu aupate huu mshangazi hajawahi kuuamkia, leo ndio kauamkia kwa mara ya kwanza. Wenge limemfanya mpaka uamkie leo. Kuna nini kinaendelea hapa? Mama, kuna kitu sijawahi kukuambia. Hiko kitu kimekuwa kikinichanganya sana na leo nataka nikuambie mwenyewe. Oliver anasema sasa, hamna chochote bwana, usimsikilize huyu kichaa, achana naye. Brianna anasema okay, niambie na kusikiliza. Unamuona huyu kijana? Yaani roho yake ni tofauti na unavyomuona. Ana tabia mbaya sana. Huwezi kuamini, tangu niingie kwenye hii nyumba hajawahi kunipa chakula. Mwamba alitamani ardhi ipasuke aingie ndani. Oliver, kweli unashindwa kumpa chakula ndugu yako? Yaani bi mkubwa angejua mchezo unaochezwa hapa wala asingejipanikisha. Sawa basi, nitampa chakula, usijali. Usijali mwana, nitakuwa nakupa chakula. Hapo hapo Pelumi akasema kesho mimi naondoka, sitaki kukaa kwenye hii nyumba kabisa. Brianna akamwambia usiondoke, tukaekae angalau wiki moja hivi ndio utaondoka. Mara Oliver akaingilia kati, hapana, mwache aondoke tu, maana atatusumbua tu hapa. Cha kufanya hapo ni kumsaidia nauli kisha na vipesa kidogo ili aweze kuondoka. Basi Brianna akamwambia usijali, nitakuingizia pesa asubuhi. Msikie Oliver sasa, da utatisha sana, utatisha sana ise. Baada ya Brianna kuondoka, Mwamba akapata nafasi ya kupumua, maana haamini kilichotokea. Baada ya siku kadhaa kupita, hapa tunamwona Queen akimpigia simu mama yake ili kuongea naye, japo apate msamaha tu, maana life la hapa kwake imekuwa ni gumu mno. Amepiga simu, mama akapokea. Hello, nani? Mimi Queen mama, nilisubiri sana unipigie simu, lakini sijaona hata simu yako. Najua unanipenda sana mama. He, kasonywa. Yaani hata hajamaliza kuongea simu ikakatwa. Leo sasa ndio ilikuwa siku ya Pelumi kuondoka, na mshangazi wa Olivia ukamtumia mkwanja mrefu Pelumi kwenye simu yake kwa ajili ya nauli na pesa zingine ambazo zitamsaidia kwenye mambo yake binafsi. Lakini kumbe mchizi alikuwa amesuka mipango na demu wake bwana. Yaani hawa wote nia yao ilikuwa ni kumtapeli Brianna. Kwa hiyo mchongo wao wa kutumiwa pesa ulifanikiwa, na inaonekana hawa ni wapenzi wa muda mrefu sana, na kama mnavyojua penzi likikolea kulitenganisha ni ngumu mno. Baada ya hapo alitoka ili kumsindikiza mgeni. Sasa walimpeleka kuna sehemu wakamwacha na wao wakaondoka, lakini Olivia baadaye alichukua gari na kurudi kumpitia tena, na hapa tunaona wakiwa wanarudi tena pale pale walipotoka nyumbani kwa Brianna, tena wakiingia ndani kwa kunyata. Mara Rebeka huyu hapa. Walipomwona Rebeka tu, Pelumi akajificha haraka sana kama hakuna kitu vile kilichotokea. Rebeka aliondoka, lakini alikuwa na wasiwasi akihisi kama kuna mtu mwingine yupo humu ndani, ila hajajua ni nani. Baada ya Rebeka kuondoka tu, Pelumi katoka mbio na kukimbilia moja kwa moja chumbani kwa Olivia, ila hawa nia yao inaonyesha kabisa kwamba Pelumi anataka kukaa humu ndani kwa siri bila mtu yoyote kujua. Hapa tunamwona Rebeka akiandaa chakula mezani, akiwepo Olivia na mshangazi wake. Baada ya kuandaa chakula mezani, Rebeka akawaambia, mnaonaje wakati mkiwa mnaendelea kula, mimi nipandishe chumbani kwa Olivia kwenda kule kumwandalia chakula dada? Olivia akauliza, dada gani? Rebeka akamjibu, dada yako. Dada yangu? Yaani unazungumzia mtu yupo zake kijijini anakula zake viazi na magimbi huko. Brianna naye akaongea, ameshaondoka yuko zake kijijini. Hapana mama, nimemuona leo asubuhi. Acha shobo basi. Hivi umechanganyikiwa wewe? Unanitaka nini? Hivi unamsikiliza huyu eh? Umekosa kazi za kufanya wewe na nitakufukuza hapa. Brianna akamwambia Olivia, usimfokee sana. Wakati ndugu yako anakuja yeye hakuwepo, lakini mgoja. Kama yeye hakuwepo, kwa nini aseme kuna dada yupo humu ndani? Au alirudi tena labda kuna kitu alisahau? Hapana, hapana, sikiliza nikuambie. Pelumi yupo kijijini. Kwani si tulishamsindikiza pamoja? Ameenda kijijini kama alivyosema. Unajua huyu ananichokonoa sana. Mpuzi mkubwa wewe. Relax. Hapana. Huyu mwanamke mimi nahisi ananitaka huyu. Basi endelea kula. No, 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 sina hamu tena ya kula. Aje atoe hiki chakula. Basi acha nile hiki kipaja chako. Kiache tu, kiache tu. Ila huyu mwamba kila sekta yupo, hadi kwenye kula. Sasa asubuhi bi mkubwa akiwa anajiandaa kwenda kazini, tunamuona mfanyakazi akimwambia Olivia kwamba aache chumba chake wazi au ampe funguo ili amfanyie usafi. Mwamba kagoma kabisa na kumwambia acha nitafanya mwenyewe. Brianna akamwambia kwa nini asikufanyie usafi wakati tunamlipa pesa kwa ajili ya kazi hapa nyumbani? Hapana, unajua chumbani kwangu kuna vitu vya thamani sana, so sitaki vigusweguswe kabisa na mtu yoyote. Ila Rebeka anajitahidi kwa kila namna ili tu amuone mtu ambaye yuko chumbani. Leo tunamuona mdogo wake Rebeka amekuja mjengoni kumsaidia dada yake kazi. Mara Olivia huyo akaanza kumsaundisha bubu wa watu, akamvuta na kumweka ukutani, akaanza kumwambia leo nitakufanya taratibu na wala usipige kelele kelele kelele. Ghafla Rebeka akaingia, jamaa akaamua kusepa zake. Haya, na wewe amekushikashika? Bebe, sio bebe bebe, akikushika wewe unapiga kelele.
Ha, huyu jamani mbwa anakula mshangazi, akamtaka na mtoto wake chumbani na mwingine, na wewe pia anakuinda, alafu bado umekaakaa tu bebe bebe bebe. Haya, leo leo inabidi uondoke, usinisababishie matatizo. Ila mwamba anawanyoosha wote, ila kwa huyu Rebeka kagonga mwamba. Sasa leo tunamuona Bubu amesharudi zake nyumbani kwao na yupo na mwenzake wakiwa wanapiga stori tu. Kuangalia pembeni wakamuona kama Queen hayuko sawa hivi, ikabidi wamfuate ili kumfariji, maana hajawahi kuwa na furaha tangu afukuzwe nyumbani kwao na mama yake. Turudi mjengoni sasa. Hapa tunamwona Oliver akipanda ngazi kuelekea chumbani kwake. Mara anamsikia Pelumi akiongea na simu kwa sauti kubwa sana. Mwamba akaingia chapu chumbani kwa jazba. Ile kufika tu akampokonya simu na kumwambia, ni mara ngapi nimekukataza kuongea kwa sauti kubwa? Wewe unaongea ongea tu kiboya. Nyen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 ye. Kama kwako kwako hapa. Amna bebi, ujue mtoto tumboni ndio anapenda kuongea hivyo. Alafu hata hivyo si madamu hayupo. Oh, hayupo eh? Sasa bwana, wakati wakiwa wanazozana, nabii mkubwa naye akawa amesharudi kutoka kazini, anapanda ngazi kuelekea chumbani sasa. Ile kufika tu mlangoni mwa Olivia akasikia sauti za watu wawili wakibishana. Ikabidi apozi kwanza. Akasema ngoja nigonge. Olivia kashtuka. Kama kawaida yao wanafichana kwenye makabati. Baada ya kuchelewa kumruhusu kuingia, bi mkubwa akaamua kuingia mwenyewe. Oh baby, umerudi, umerudi. Brianna akamuuliza, mbona nimesikia sauti ya mwanamke huku ndani akikuita baby baby? Sauti ya mwanamke? Hapana bwana, mbona niko peke yangu humu ndani? No, nimesikia kwa masikio yangu. Bi mkubwa ikabidi achungulie chooni kwanza. Mchizi akachekecha akili, akaona bora ingizia mada za TikTok na Instagram bwana. Baby, ilikuwa ni simu yangu tu. Kwa hiyo kwenye simu ndo kuna mtu alikuwa anakuita baby? Hapana bwana, ilikuwa posti za TikTok. Nilikuwa nikiview posti za watu Instagram, TikTok, si unaona? Si unaona? Ila jinsi alivyopigwa kamba bi mkubwa, hata mtoto angekuwa ameshasanukia mchezo. Sasa leo Rebeka ameamua kumfungukia kila kitu bosi wake. Ona anachomwambia sasa. Madamu ujue hii ni wiki ya tatu sasa. Chumbani kwa Olivia kuna mwanamke, na ndio maana siku hizi hataki kabisa kusikia swala la mimi kufanya usafi kwenye chumba chake. Brianna akawa anamwambia Rebeka sasa, una uhakika na unachokiongea? Maana siku nikija kugundua kwamba unamsingizia mume wangu nitakufanya kitu kibaya sana. Mara Olivia kaingia na kipaseli chake mkononi. Baby, hebu kaa mbali na mimi. Olivia akamuuliza Brianna, kuna shida gani? Umemweka chumbani kwako kwa muda gani? Mbona sielewi unaongelea kuhusu nini? Unajifanya uelewi ninachoongelea? Huyo mwanamke umemweka chumbani kwako kwa muda gani? Olivia akaanza kushangaa huku akiwa anauliza, jamani, nani kakwambia kwamba kuna mwanamke chumbani kwangu? Oh, kumbe ni wewe. Baada ya kunitongoza nimekukataa, sasa umeona uniharibie kabisa kwa mpenzi wangu. Baby, tafadhali usimsikilize huyu mchawi. Rebeka leo akaamua kumwaga kila kitu. Ndiyo, kuna mwanamke chumbani kwako, hilo ni moja. Pili, mama ulishawahi kuongea naye kuhusu dili lolote la milioni 800? Nini? Ndiyo. Sasa hilo dili nilimsikia akiongea na huyo mwanamke aliyemfungia ndani kwamba ukimpatia tu hizo pesa wanakimbia nazo na hutakaa uwaone. Amna bwana bebi, usimsikilize huyu, anataka kutuharibia tu. Nitamsikiliza, maana hakuna mtu yoyote ambaye nimewahi kuongea naye kuhusu dili hilo la milioni 800. Anayejua ni mimi na wewe tu. Hapana bebi, huyu ni muongo, ni muongo sana. Kisha hapo hapo Olivia akamgeukia Rebeka, wewe umetumwa eh? Mwamba leo amepatikana, sijui kama atachomoka. Rebeka akamwambia bosi wake, muulize hiko chakula alichokishika mkononi anampelekea nani? Hiki chakula nimenunua kwa ajili hapa nyumbani bebi. Tangu lini tukanunua chakula mgahawani? Hebu leta huo mfuko nipe. Mwamba leo shughuli anayo. Brianna akafungua kipaseli. Oh wow, chakula kizuri. Naona maharage humu na maziwa. Na unajua fika kwamba mimi silagi vitu hivi. Mchizi akaanza kujitetea. Hajakaa vizuri akala kofi. Nipatie ufunguo. Hapo sasa tunamuona Olivia akipelekwa chumbani kwa huyo msichana aliyemficha. Walipofika mlangoni, Brianna akamwambia, fungua mlango, na ukifungua mlango fanya kama hakuna kitu kinachoendelea. Mchizi akawa anajivutavuta. Brianna akaamua kuingia mpaka ndani. He, mara bebi da, leo amepatikana bwana, tena sio mmoja, wote wawili. Brianna akawa haelewelewi, huku mwamba akiwa amekodoa macho. Maza akauliza, mbona kama naota hivi? Rebeka akasema, sio ndoto madam, ni kweli, na wamekuwa humu ndani kwa zaidi ya wiki 3, na hapo alipo ana mimba. Nimewasikia wakijadili swala la mimba muda mrefu sana. Brianna aliposikia hiyo habari ikabidi amuulize mwenyewe, una mimba? Na kuuliza, una mimba ya mwanaume wangu? Hajakaa vizuri, kapigizwa kitandani. Olivia, hivi umekosa nini kwangu? Hebu niambie tu kitu gani umekosa? Mama, naomba unisamehe. Leo kamuita mama bwana, na sio bebi wake tena. Sasa nakupa sekunde 120 tu upake kila kitu kilichokuwa chako uondoke ndani ya nyumba hii. Rebeka, umekaa tu haufanyi chochote, pake vitu vyake aondoke. Ah, leo mama kacharuka kweli kweli, kama sio yeye vile. Brianna akatoka, mchizi akaanza kumkoromea Rebeka. Rebeka hakutaka kuonyesha unyonge, akaanza kumpa vipande vyake. Umesababisha Madamu kamfukuza mtoto wake bila kosa lolote, na huku wewe unafurahia tu maisha hapa. Umembaka ndugu yangu bila hata kujali hali yake na mambo mengi tu. Sasa unastahili kupata hiki unachokipata sasa. Baada ya hapo tunamwona Rebecca akiwa na bosi wake huku akijaribu kumtuliza na kumwambia sasa huu ndio wakati wa kwenda kumchukua binti yako na kumwomba msamaha juu ya kila kitu kilichotokea. Brianna akawa anaongea, Rebecca, huwezi kuelewa namna ninavyojisikia, najiona mjinga sana, yaani naona sistahili kabisa hata kuitwa mama na sijui nitampata wapi binti yangu. Ikumbukwe bi mkubwa hajui mtoto wake alielekea wapi. Sasa hapa Rebecca ndio anamwambia binti yako yuko salama. Brianna ikabidi ashangae na kuuliza, yupo salama kivipi? Unajua alipo? Rebecca akamjibu ndiyo. Hapa sasa tunamuona Brianna akiwa na Rebecca na wamekuja kukutana na Queen ambaye ni mtoto wa Brianna. Mwanangu, yani sijui hata nianzie wapi, mpaka naona aibu kukuangalia. Ni lazima uone aibu. Uliamua kumchagua mtu aliyekuwa akiziendesha hisia zako kiasi kwamba ukawa huwezi hata kunisikiliza mwanao kwa chochote kile, na mwisho wa siku ukaamua kunifukuza kabisa. Siku zote nilikuwa nikiishi maisha yangu yote kwa kukuheshimu na kukujali, lakini wewe uliamua kunipotezea furaha yangu. Hapa tunamwona Queen akiongea kwa hisia sana na kumlaumu mama yake juu ya kile alichomfanyia. Baada ya Queen kumaliza kuongea, tunamwona mama mtu akianza kuomba msamaha sasa. Queen mwanangu, naomba unisamehe sana, nimefanya makosa makubwa mno kuruhusu hisia zitawale akili yangu. Brianna akaongea kwa uchungu sana akijutia yale aliyoyafanya. Wao, hapa tunawaona wakikumbatiana. Ina maana Queen amemsamehe mama yake na wataendelea kuishi pamoja kama zamani. Mimi ni mchizi wako Aiko na hii ni Mentalix Recaps. Umeionaje movie hii? Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. See you next time.